Awali ya yote na kusihi anza kwa kusubscribe kwenye hii channel ya Maalim Shafii The Don, na pia fahamu kuwa Maalim hatumii mtandao wa TikTok wala Facebook. Epuka matapeli, kwani Maalim anatumia akaunti ya Instagram tu, tena yenye blue tick kwa jina la Don_Shafineyz, na namba yake ya simu ni moja tu ambayo ni 0692007575. Naomba nikuulize swali moja. Hivi unalifahamu tufe la mafanikio? Kama haufahamu basi naomba nikueleze kuwa dawa hii ni ya mchanganyiko wa vizimba 27 maalum vya ndagu. Na pia umewahi kusikia habari juu ya utajiri wa ndagu sehemu mbalimbali? Mara nyingi watu huenda kwa wataalam kujipatia utajiri mkubwa na wenye fedha nyingi, na watu hao ni watu wenye kiu na uchu wa kufanikiwa kimaisha na kupata maisha matamu. Wafikapo kwa wataalamu wao, kitu cha kwanza tu hupatiwa dawa ya tufe la mafanikio ili kutoa kimvuli cha umasikini na malaana ya ukoo. Maana wapo baadhi ya watu ambao babu wa mababu zao walikuwa ni masikini, na mababu zao wakawa pia ni masikini wa kutupwa, na baba zao wakaendelea kuwa masikini, na wao pia wakawa masikini. Ukifuatilia vizuri historia yao utagundua kuwa hakuna aliyewahi kumiliki hata shilingi milioni 5 ya kwake kwa pamoja. Na ukijaribu kuchunguza kwa undani zaidi juu ya familia hizo utagundua kuwa kuna vizuizi na vifungo vinavyozuia mafanikio katika familia hizo, na utakuta mtu hata asome vipi au afanye kazi kwa bidii zote, bado ugumu wa maisha utaendelea kumwandama. Yaani kama uwezo wa familia yenu huwa ni wa kupata milioni 1 au kupata hela ya kula tu, basi hata upambane vipi ndugu yangu, utaishia kuipata hiyo hiyo milioni 1, na ukipata fedha hiyo basi hapo hapo yanatokea matatizo. Utasikia mara mama naumwa, mara mtoto kameza kijiko. Utajikuta milioni yote inaishia kwenye matatizo na unarudi katika hali yako ile ile ya ufukara. Kama wewe ni mmoja wa watu wa aina hii, basi jua inawezekana kuwa wewe ni miongoni mwa wanadamu waliotokea kwenye familia za aina hiyo. Umepambana sana mpaka ukachoka, na tena ukijaribu kufuatilia historia ya familia yako utagundua kuwa kila mtu aliye katika familia yako, yani baba mdogo, kaka zako, mashangazi zako na ndugu zako wengine, wote huwa wanakumbana na jambo ambalo wewe pia unalipitia, na utaishia kusema tu, huenda sisi ni wa hivi hivi, ni masikini tu. Hapana, usifikie huko na wala usijikatie tamaa, kwani Maalim Shafii The Don leo anakupa siri ili uepukane na laana pamoja na vifungo vya kifamilia na ukoo, ili uwe mtu mpya kabisa. Na jibu ni kutumia dawa ya tufe la mafanikio. Dawa ya tufe la mafanikio itaenda kukata laana ya umasikini katika maisha yako. Itakata minyororo ya vifungo vya ukoo vinavyoendelea kukutafuna wewe na kila mtu wa kizazi chenu. Laana hiyo ikimaliza kukutafuna wewe, inaenda kwa watoto wako, najikuta kizazi chako, yani nyinyi wote ni familia ya masikini wa kutupwa, na familia hiyo huandamwa na mabalaa mbalimbali, inakuwa ni kama familia yenye laana. Ndiyo maana watu wakihitaji mafanikio na kujitoa kwenye laana mbalimbali, cha kwanza hutumia dawa za kutoa vivuli vya umasikini na mikosi inayomwandama. Na ukishakuwa mtu mpya, ndiyo chochote ukitumia kinakwenda sawa. Yawezekana biashara yako ina vipingamizi, una migogoro isiyoisha wewe na mwenza wako, yawezekana wewe ni mtu wa kukataliwa kwa kila jambo. Basi usikubali kubaki kama ulivyo, maisha yako ni ya thamani sana. Tena endapo ukiyapigania utakuwa bora zaidi ya unavyotamani. Fahamu kuwa kila lenye mwanzo basi lina mwisho, na kiboko ya laana ya umasikini inayokuandama ni tufe la mafanikio. Tufe la mafanikio litaenda kukuangazia maisha yako mapya yenye furaha na mafanikio tele. Siku zote watu wenye mafanikio kuna vitu huvitumia ili kuboresha nyota zao, kuimarisha vitu vyao katika nguvu fulani, na pia ukitaka kufika mbali zaidi na kuwa wa tofauti, basi jibu ni rahisi tu, ni tufe la mafanikio. Hii ni dawa ambayo utakayoioga kwa muda wa siku 14, na wakati unaitumia dawa hii na kusihi ujiepushe kufanya maasi na zinaa kwa muda huo. Na dawa hii inaogwa asubuhi tu. Huogwa asubuhi kwa sababu nyota njema huonekana asubuhi. Ikifika siku ya 4 ukiwa unaitumia hii dawa, utajiona wa tofauti Mambo yako mengi yatafunguka, na ukifika siku ya 7, vifungo pamoja na laana zote za kifamilia, laana za ukoo zitakuwa zimekuachia, na ifikapo siku ya 14 utakuwa mpya kabisa. Na hapo sasa ndio utakuwa umejiweka katika njia ya mafanikio, na kila utakachokifanya kitanyoka, pesa zako zitaongezeka zaidi. Kwa kifupi, utakuwa umekata kamba na minyororo ya umasikini uliyoibeba katika ukoo wako. Je, unataka kupata dawa ya tufe la mafanikio? Basi fanya haraka sana, muone Maalim Shafii The Don ili utoke kwenye laana inayokutafuna wewe pamoja na kizazi chako. Mpigie Maalim Shafii The Don sasa hivi kwa simu namba 0692 007575 au mtumie ujumbe mfupi kwenye akaunti yake ya Instagram, anatumia don_shafineyz. Kumbuka, Maalim hatumii TikTok wala Facebook. Na mwisho kabisa, usisahau kusubscribe katika chaneli hii ili uwe wa kwanza kupata maarifa na darasa kutoka kwa Dr. Shafii The Don.